Ezekiel anasemanga anafufua watu, afufue Raila.
Huku Wakenya wakizidi kuomboleza kifo cha ghafla cha aliyekuwa waziri mkuu wa zamani hapa nchini Kenya, Raila Amolo Odinga. Mfuasi mkubwa wa Raila, namzungumzia Nuru Okanga, amemtaka kasisi na pasta wa kanisa la New Life Church linalopatikana katika kaunti ya Kilifi, Ezekiel Odero, kumfufua Raila Odinga iwapo ana nguvu za kufanya hivyo, jinsi amekuwa akijitangaza katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ana uwezo wa kumfufua mtu aliyekufa. Hata hivyo, madai ya Nuru Okanga yameibua hisia mseto, wengi wa Wakenya wakimuonya asije akacheze na wakuhani wa Mungu kwa sababu huenda hata wakamlaani.
Ezekiel anasemanga anafufua watu, afufue Raila.
Afufue Raila.
Ezekiel anasema anafufua, atufufulie Raila. Amefika airport. Ezekiel, tufufulie Raila kwa sababu wewe ni nabii, wewe ni prophet na unasema unafufua. Tufufulie Raila kama ni uwezo tu, weka imani yako kwa Raila afufuke, asizikwe. Ezekiel, tafadhali fufua Raila. Wewe unafufua. Kama uwezo fufua Raila, mambo ya unabii achana nayo. I rest my case.
Semi zake Nuru Okanga zinajiri pindi tu baada ya video moja kuibuka katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Ezekiel Odero akitabiri kuhusiana na kifo cha kiongozi maarufu hapa nchini ambacho kitashangaza na kutikisa taifa, habari zikienezwa kote nchini. Tabiri hiyo ambayo ilikuja kupita iliwashtua wengi, wengine wakihisi kwamba Odero kama alikuwa ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu na kama alikuwa anampenda Baba Raila Amolo Odinga angemuombea ili maafa hayo yaepukie mbali. Kabla ni kuarifu mengi zaidi, ningekuomba sana usikize video hii ya Odero akitoa tabiri jinsi Mwenyezi Mungu alimuonyesha kwamba kiongozi mmoja maarufu hapa nchini angeiaga dunia.
Kuna kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili, mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua tena. Haijamaliza wiki ngapi, nikienda Kitale nikaambiwa, unajua huyu anaenda kufa na kutafanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Ni watu wawili peke yake ndio wanajua hiyo story. Nikitaja hiyo kitu itaingia TikTok kama yote. Yaani unajua ukweli kuhusu watu wakubwa, but your country is very young spiritually. You can't send the message. Nchi yangu ni changa kiroho, siwezi nikaongea. Nikiongea oh. Itaingia breaking news. Ezekiel prophesies. So I'm looking for avenue. The problem ni kwamba sijui ni kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia, nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Si mengine yote nimetabiri.
Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia kwa viongozi wakubwa. Mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini. Hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu ukiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions, those are not dreams.
Kulingana na kanda hizo ambazo nimekuchezea mtazamaji wangu, Odero alikiri kuwa alionyeshwa na maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuna kiongozi mmoja hapa nchini ambaye angefariki dunia. Alikuwa anamfahamu, hangempigia simu kwa sababu labda watu wangeanza kumfokea. Odero na Raila Odinga wamekuwa marafiki. Ikikumbukwa sana, kuna mwaka fulani alipokuwa anahangaishwa na serikali Rais William Samoei Ruto, Raila Odinga alimtembelea nyumbani kwake na akahakikisha kwamba serikali imeweza kumwachilia mchungaji huyo anayetoka katika kaunti ile ya Kilifi anayeongoza kanisa la New Life Church hapa nchini Kenya. Katika Biblia maandiko yanatuambia kwamba usije ukamjaribu mtumishi wa Mungu. Mwana wa Mungu alipokuja hapa duniani alijaribiwa na wengi. Sasa Nuru Okanga amearifiwa na umma kwamba aache kumchezea Ezekiel Odero, kwani hakuna mtu hapa duniani aliye na uwezo wa kumfufua mtu mwingine bila mtu aliye na uwezo ni Mungu peke yake aliyetuumba sisi sote. Mtazamaji wangu, ndizo taarifa za hivi sasa ambazo zimeendelea kusaka katika mitandao ya kijamii. Unaweza toa maoni yako kuhusiana na swala hili nzima za mfuasi huyu wa ODM, mfuasi sugu wa baba Raila Odinga, Nuru Okanga kumtaka Odero ajitokeze basi mfufue Raila Odinga jinsi amekuwa akidai kwamba yeye ana uwezo wa kufufua maiti. Ndio posa waamini kwamba is the mightiest. Ndizo taarifa za hivi sasa, nakuwa na matukio mengine zaidi, usikende mbali. Hii ni RN Media, kituo nambari moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Kipindi hiki ambako taifa linazidi kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga. Tayari misa au public funeral ilifanywa katika uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi, imetamatika. Alafu sasa hapo kesho Raila Odinga atakuwa anasafirishwa katika kaunti ya Kisumu, alafu Jumapili atazikwa nyumbani kwao Bondo chini ya masaa 72 alivyokuwa anataka katika will aliyoandika.